Usipojua ni wapi ulipofeli jana, una hatari ya kesho kufeli tena.
Ndio. Amina.
Usipojua ni wapi ulianguka jana, ili leo upatengeneze, na kesho utaanguka tena.
Ndio. Ndio. Amina.
Usipojua nini kimekukwamisha jana, ili leo kitengeneze, una hatari ya kesho kukwama tena.
Ndio. Ndio. Amina.
Usipojua wapi uliharibu jana, wapi ulikosea jana, wapi ulivuruga jana, ili leo patengeneze, una hatari ya kesho kuharibu tena.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Amina.
Usipojua ulivurugikiwa wapi jana, na kesho unaweza ukavurugika tena.
Ndio. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Jifunze kujitathmini. Sema amina.
Amina.
Kama jana biashara yako imeanguka, peleleza kabla ya kuanzisha biashara nyingine.
Ndio. Ndio.
Peleleza nini kilifanya ile biashara ikaanguka.
Amina.
Kama jana ndoa imekufa, ndoa ya kwanza imekufia mikononi mwako, umeachika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kabla ya kuolewa mahali pengine tena, nenda katafute nini kimesababisha uachike.
Amina.
Usipojua nini kimefanya uachike, unaweza ukatoka pale ukaondoka, afu kesho ukaachika tena.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Usipojua nini kilikuangusha jana,
Ndio.
ili utengeneze leo, na kesho utaanguka tena.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Jifunze kukaa kutathmini, jiangalie nini kiko mbele yako, alafu mwambie Mungu, naomba nibadilishe, nipe moyo wa nini, wa sponchi ambao unaweza kukunjika.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Sponchi inaweza ikawa kubwa, lakini ukaikunja namna hii ikajaa hapa, kwa sababu inakubali kubadilika.
Amina. Amina.
Kuna watu wengi wanapenda kusimamia misimamo yao hata kama ni mibaya, ili mradi yeye anajiona ni mzuri, hata ndoa ikiharibika anasema shauri yake, haende, ndapata mwanaume mwingine kesho, kwani mwanaume ni yeye peke yake.
Amina.
Kuachika ni laana.
Amina.
Kuachika ni nini?
Ni laana.
Kuna laana inakaa kwenye ndoa na kuna baraka ipo kwenye ndoa.
Ndio. Amina.
Maandiko anasema walipo wawili au watatu, Mungu yupo katikati yetu pale.
Ndio. Amina.
Je, mkitengana? Waswahili wakaja wakasema umoja ni nguvu, utengano Je, wewe ukivuruga ndoa hauendi na ule udhaifu?
Ndio. ni udhaifu.
Lile pepo la udhaifu likikushika unaenda kuharibika kiasi gani? Acha kujiona mzuri kwamba mimi ni mzuri, nitapata mwanaume mwingine. Kabla ya kumfikiria yule mwanaume mwingine, angalia kwanza utengeneze leo yako.
Amina.
Ujitathmini, utengeneze ili kesho uishi maisha ya baraka.
Amina. Amina.
Vinginevyo hujatengeneza utakuja kuchukiwa mtaa mzima.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna mtu ananielewa anaweza akasema amina.
Amina.
Ukiona umefilisika leo, jitathmini nini kimefanya nifilisike.
Ndio. Ndio.
Biashara ikikufia mikononi mwako, tathmini nini kimefanya biashara inifie.
Ndio.
Dawa sio kwenda kukopa na kuanzia tena pale, utaanguka tena.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Inua mikono yako nikutamkie baraka. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Pale nilipoanguka, mara ya kwanza, Bwana Yesu, naomba univushe.
Pale nilipoanguka mara ya kwanza, Bwana Yesu, Naomba univushe.
Pale nilipoanguka, mara ya kwanza, ninaomba uniimarishe.
Pale nilipoanguka mara ya kwanza, ninaomba Uniimarishe.
Pale nilipofeli jana, naomba patengeneze.
Pale nilipofeli jana, Naomba patengeneze.
Pale nilipoharibu jana, naomba unitengeneze.
Pale nilipoharibu jana, Naomba unitengeneze.
Bwana Yesu, niletee mwisho mzuri kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, niletee mwisho mzuri Kwa jina la Yesu.
Piga makofi mengi kabisa.
Amina.
Usipojua ulipoanguka jana, ili upatengeneze, kesho utaanguka tena.
Ndio. Ndio. Amina.
Usipojua ulipofeli jana, ili upatengeneze, kesho utafeli tena.
Ndio. Ndio. Amina.
Usipojua kilichokukwamisha jana, utakwama na kesho tena.
Ndio. Amina.
Usipojua kwa nini ndoa ilivunjika, kesho itavunjika tena.
Ehe. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Epuka kuwalaumu watu.
Amina.
Jifunze kumuweka Mungu mbele na kuwaacha wapite.
Amina. Amina.
Nitakupa kisa kimoja.
Ndio.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo 12, Mungu anamfuata mtu anaitwa Abrahamu.
Amina.
Akamwambia, yeye Abrahamu, toka kwenye nchi ya baba yako na jamaa zako na rafiki zako, uende mbali.
Ndio.
Toka wewe Abrahamu, toka huko. Ukienda nitakubariki na nitakufanya kuwa taifa kubwa na kulikuza jina lako.
Amina.
Abrahamu alichokosea, alienda akamshika Lutu, akamchukua na Lutu akaondoka naye.
Ndio.
Amina.
Mungu amemwambia Abrahamu atoke peke yake, lakini Abrahamu alimchukua na Lutu aondoke naye.
Ndio. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Mungu hakumbariki Ibrahimu, hakumbariki zaidi zaidi.
Amina.
Mbeleni walikuja wakaleta ugomvi, ugomvi mkubwa ulitokea pale.
Amina.
Abrahamu akaenda zake huku, Lutu akakimbilia zake Sodoma.
Amina.
Ndipo Mungu alipokuja kumbariki.
Amina.
Kuna wakati unaweza ukamng'ang'ania rafiki yako fulani, kumbe yule ana laana, anakuambukiza laana na wewe ufeli.
Ndio. Amina.
Kuna wakati unaweza ukang'ang'ania kufanya biashara na fulani, kumbe biashara ukifanya na fulani hautafanikiwa.
Ndio. Amina.
Kabla hujaenda mbele, angalia hawa marafiki nilionao, sio kwamba wana mchango wa mimi kufeli.
Amina.
Hawa mashosti sio kwamba wana mchango wa mimi kufeli.
Amina.
Wapekue wale watu wako wa karibu.
Ndio.
Rafiki yako anaweza akakufelisha ama akakufanikisha.
Amina.